Kwamba viongozi wa muungano wa wafanyikazi ikiwemo ile ya vyuo vikuu UASU, KUSU, muungano wa madaktari na vyama vingine vya kutetea wafanyikazi nchini wanakutana mjini Kisii kujadili mustakabali wao baada ya serikali kupendekeza kuwa kila mfanyikazi akatwe asilimia 3 ya mishahara wake kufanikisha miradi ya ujenzi wa nyumba humu nchini. Na kwa hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Crispin Otieno akiwa mjini Kisii katika kikao hicho kwa mengi zaidi. Crispin, kama unatupata vizuri, tueleze ni yapi yanayojadiliwa kwa hivi sasa.
Na Mlulu, tuko mjini Kisii ambapo ulivyosema viongozi wa miungano mbalimbali ya kutetea haki ya wafanyikazi, kuna wale kutoka vyuo vikuu, kuna wale kutoka wale wanaotetea wafanyikazi mbalimbali, kuna wale wa kutetea haki za walimu wako katika mji huu wa Kisii kujadili masuala yanayofungamana na mapendekezo ya mswada tata wa ushuru. Na nataka tu kuzungumza kwa sababu kuna wale ambao ni viongozi wa kitaifa ambao pia wamefika hapa ili kujadili ama kuzungumzia mustakabali wao kama wafanyikazi humu nchini. Natakuwa nikizungumza naye mmoja wao. Tukianza na wewe, utatuambia unaitwa nani, unawakilisha muungano upi, kisha tuelezee tu umuhimu wa mkutano wenu katika mji huu wa Kisii siku ya leo.
Yeah, my name is Engineer James Makori Makoka, the National Treasurer of Kenya University Staff Union. We are meeting here today as representatives of workers in the public sector to oppose the proposal to increase or to introduce the housing levy, expand pay, increase the deductions for NHIF. We are telling government that the current state of our payslip, of our public servant, cannot accommodate any increase on pay, any introduction of a new levy, any increase on NSSF, any increase on NHIF, until such time the government itself has negotiated salaries for public servants. You may recall that for the last 6 years plus, the government has never increased the salaries of these workers. And we are requesting the government that don't talk at your employees. Public servants are your employees. Don't talk at them. Talk to them. Let us discuss so that we can get a solution on the way forward. Because as we speak now, we cannot accommodate even a 0.5% increase on the current pay.
Asante. Wacha tuzungumze naye mwingine, utatuambia unaitwa nani, unawakilisha muungano upi, kisha tuelezee tu hali ikoje mpaka sasa kuhusiana na mswada huu.
Mimi kwa majina naitwa Evan Sauka Michira. Mimi ni County Secretary UKCS Kisii County. Hii mjadala wa siku ya leo, wana wafanyikazi wa serikali wameumia sana. Na hii mambo ya kuongeza 3% mambo ya housing, wafanyikazi hawataweza kulipa hiyo pesa kwa sababu mshahara ya civil servant iliongezwa miaka 5 iliyopita, na wakati walipata hizo pesa watu walikimbia kwa bank wakapewa loan, wanalipa 8 good years. Tangu wakati huo saa hii watu wanapata a third of their salary. Sasa ukiingiza hiyo 3% uongeze NHIF na NSSF, utapata sasa wa civil servant wataenda kufa wengi, kwa sababu saa hii hawalipi hata school fees ya watoto wao, kwa sababu wakienda kuchukua mambo ya bursaries kutoka CDF wanaambiwa wewe ni mfanyikazi wa serikali, utaikani kupewa hiyo pesa. Pesa inapewa watoto wa yatima wala hawana wazazi ama wale watu masikini. Kwa hivyo saa hii civil servant wanalia kabisa, na itaonekana kama wengine watajinyonga kwa sababu hawataweza kujimudu maisha ya familia zao. Kwa hivyo tunaomba serikali isiende kuimplement hiyo sheria kabla hatujakaa chini kama Trade Union na Public Service Commission, tukae chini tuelewane the modalities ya kueffect hizo pesa. Kwa hivyo tunaomba tafadhali serikali itusikize, kwa sababu sisi ndio tunakaa na hao wafanyikazi. Asante.
Asante sana. Na Mlulu, pia kwa muungano wa kutetea wafanyikazi ama walimu KNUT, hebu nyinyi mnazungumzaje kuhusu swala hili tata?
Asante sana kwa nafasi. Kwa niaba ya walimu, kwa jina ni Albert Ondimu ambaye ni katibu wa walimu wa chama cha KNUT kutoka Kisii County.
Jina?
Na sisi kama walimu, kwa sababu ya hali ya uchumi, tunapinga mpango wa serikali kutosha ushuru Kwa walimu kwa pesa ambazo hawana. Kwa hivyo tunawasihi serikali iwache hiyo mpango kwanza, waongeze pesa kwa mshahara ndio wakate kwa mpango ya ajili ya nyumba. Lakini kwa sasa walimu hawana pesa, watoe pesa wapi kwa kukatwa? Kwa hivyo tunapinga na tunauliza serikali iache hiyo mpango kwa wakati huu. Asanteni sana.
Hebu tuambie labda wewe unawakilisha muungano upi na tuelezee tu hali ikoje na mngependa nyinyi mapendekezo yenu ni yapi kwa serikali?
Kwa majina naitwa Sylvia Orare, nawakilisha Union of Kenya Civil Servants. Mi kwa niaba yetu tumekataa hiyo mpango ya serikali, tumekataa kabisa. Wacha kwanza Mr. President aongeze a top up. A top up mshahara yetu au atuongezee ndio tudumu, tujiweze kulipa hiyo pesa anahitaji. Kwa sasa tumekataa kabisa, tumekataa kabisa. Akuje kwa ground tumwelezee masaibu yetu so that tuone the way forward.
Asante sana. Naam, Lulu, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa viongozi wa kutetea wafanyikazi katika miungano mbalimbali nchini, wakisema kwamba jinsi hali ilivyo na gharama ya maisha, wanapinga vikali mapendekezo wa wafanyikazi hao ama kote nchini kutozwa ushuru wa asilimia 3 ili kufanikisha mradi ama mpango wa ujenzi humu nchini. Kwa hivyo tutakuwa tukizidi kuketi nao hapa chini ili tuweze kusikia tu wengine pia ambao watakuwa wakizungumzia kuhusu swala hili nzima watakuwa na zungumziaje, na vile vile ni taarifa ambayo tunaendelea kuishughulikia kwa karibu zaidi, na vile vile tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lulu.
Naam, shukran sana Crispin Otieno mtazamaji kwenye taarifa hiyo ya utata wa ushuru wa nyumba. Lakini mbali na hayo tuelekee